Kwanza ni taarifa ya habari za dunia, nami Sarafina Robi. Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky amepinga pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump kuwa Ukraine ndio iliyoanzisha vita na kusema hayo ni madai yasiyo na msingi wowote. Aidha, Zelensky amepuuza madai kuwa umaarufu wake umeshuka hadi asilimia 4. Amesema takwimu hizo zinatoka Urusi. Katika kikao na wanahabari mjini Kiev, Rais Zelensky amesema kuwa Trump anaegemea habari zisizo na msingi zinazosambazwa na Urusi. Zelensky pia amesema Marekani imemfungulia njia rais wa Urusi kurejea kuwa na umaarufu duniani.
Цифр.
Ukweli kwamba wanajadili masuala yanayohusu pande mbili nchini Saudi Arabia, kama nilivyosema, ni haki yao, ila naamini kuwa Marekani imemsaidia Putin kutoka katika kipindi cha kutengwa.
Rais wa milki za Kiarabu amemwambia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kuwa nchi yake inapinga kuhamishwa kwa Wapalestina kutoka eneo la Gaza. Mohammed bin Zayed Al Nahyan alikuwa akijibu pendekezo la Rais Trump la Marekani kutoa eneo hilo baada ya kuondoa raia wa Gaza. Kiongozi huyo wa milki za Kiarabu amesisitiza kuwa kujengwa tena kwa Gaza kunafaa kuhusishwa na mpango wa kupatikana kwa amani ya kudumu itakayozingatia suluhu la uwepo wa mataifa hayo mawili. Rubio ametembelea mataifa ya Israel na Saudi Arabia kama sehemu ya ziara yake Mashariki ya Kati. Rais nchini Uhispania wamewakamata wafanyakazi saba wa boti la wahamiaji wanaoshutumu kwa kuwaua abiria wanane, akiwemo mtoto mdogo mwenye uraia wa Gambia na baba na mtoto wake wa kiume kutoka Guinea. Felix Mwate na maelezo zaidi.
Chombo hicho kilitia nanga mwezi wa Disemba katika visiwa vya Kanari baada ya kuvuka kutoka Senegal kikiwa na watu zaidi ya 200. Baadhi ya watu walitibiwa mara moja kutokana na majeraha yaliyoonekana kusababishwa na kupigana. Polisi waliwanukuu abiria wakisema kuwa wafanyikazi hao waliozuiliwa walitekeleza mauaji mengine tena na kuua watu wengine nane. Hawajasema kama wameipata miili hiyo na bado wanafanya kazi ya kuwatambua baadhi ya wale walioathirika.
Jeshi la Sudan limelaani hatua ya Kenya ya kuwapa nafasi wapinzani wao wa kijeshi RSF ambao wapo nchini humo kutangaza serikali nyingine. Waziri wa mambo ya nje wa Sudan amesema wanajeshi wa kundi la Rapid Support Forces wanahusika na mauaji ya kimbari nchini humo na kuwa nchi ya Kenya inakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa kuwapa hifadhi watu wanaotaka kusababisha machafuko na uasi nchini mwao. Haya yanajiri huku Umoja wa Afrika ukielezea kusikitishwa na kile ilichokitaja kama mwendelezo wa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu wa kibinadamu na pande zote zinazozozana nchini Sudan. RSF inatarajiwa kutia saini azimio lake la kuunda serikali mbadala katika kongamano linaloendelea mjini Nairobi siku ya Ijumaa. Na Uganda imeruhusu wagonjwa wanane kuondoka hospitalini ambao wamepona kutokana na ugonjwa wa Ebola aina ya Sudan baada ya kupima vipimo vya ugonjwa huo mara mbili tofauti kati ya kipindi cha masaa ama cha saa 72. Hata hivyo, watu 265 bado wangali kwenye karantini. Kufikia sasa kifo kimoja tu ndio kimerekodiwa, muuguzaji wa kiume wa miaka 32. Wizara ya Afya ilithibitisha kuwa wagonjwa hao wameondoka hospitalini na ikahimiza umma kutoendeleza unyanyapaa. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilisema wagonjwa kupona ni hatua muhimu katika kudhibiti mlipuko. Wagonjwa walitibiwa mjini Kampala na eneo la Mbale mashariki mwa Uganda. Hakuna chanjo zilizoidhinishwa kwa aina ya Sudan ya Ebola. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa na Sarafina Robi. Msikilizaji, unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia redio shirika nchini Kenya. Tunasikika kupitia Gulf Radio, Mwanedu FM na Milele FM. Ukiwa nchini Tanzania unaweza pia kutusikiliza kupitia Radio 1, Radio Free Africa pamoja na Radio Kwizera. Uganda tunasikika kupitia Radio Kitara, Radio Lira pamoja na Voice of Karamoja, na huko DRC tunapatikana kupitia Radio Muungano Beni. Aidha, kwa moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Kwako Halima.
Naam, shukran sana Caro, na tuanze basi kwa kuangazia mzozo wa Kongo. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanazidi kusonga mbele kwa kuteka maeneo zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kukosa upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi wa nchi hiyo ambao wanaelezwa kuyakimbia baadhi ya maeneo ukiwemo mji wa Kamanyola. Habari kutoka katika mji wa Uvira zinasema kwamba hali ni ya wasiwasi baada ya wanajeshi wa serikali walioonekana kuhamaki kupiga risasi ovyo na kupora mali katika harakati za kuwakimbia waasi, hali ambayo ilisababisha shughuli za kiuchumi na kijamii kusimama kwa muda. Awali nimezungumza na mkazi wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kunieleza jinsi hali ilivyokuwa.
Kwanza asubuhi mida ya saa 2 risasi zinalia nyingi popote ndani ya jiji la Uvira. Wanajeshi wa serikali wana polisi wanapiga risasi kuanzia Mulongwe hadi kwenda Kalundu, wanaingia kwenye maduka, wanapora, wanaiba kila kitu cha raia. Ukiwa una simu wakikutana wewe njiani wanapora. Hapo ni baada ya wao kukimbia Kamanyola, ambapo sasa hivi tumepata habari kwamba jiji la Kamanyola limetekwa na wanamgambo wa M23. Sasa wananchi tulitegemea kwamba tutapata usalama kutoka kwa serikali.
Wananchi mlitarajia kupata msaada kutoka kwa serikali hususan sasa hivi katika kipindi cha vita, kwa maana kwamba majeshi ya serikali. Sasa kwa nini majeshi ya serikali yanashambulia raia? Yenyewe ndio ilitarajiwa yalinde raia.
Unajua, wanajeshi wa serikali sasa hawana motisha, na motisha wao unatokana kwa jinsi wanavyoongea. Wanaongea kwamba mshahara wao ni mdogo, kwa sababu wanajeshi wa serikali ana mshahara wa dola 82 kwa mwezi, na hiyo dola 82 ndio tegemeo lake lote, hana kitu, hana ration au matunzo kwenye hela nyingine. Sasa hivi wanasema wao hawawezi kufa kwa ajili ya dola 82, japo wanasiasa wanaiba mamilioni na kujali mafamilia zao. So wanasema wao bora wao wakimbie na waachie adui njia.
Ndio wanakimbia, lakini kwa nini wanashambulia raia?
Kwa kushambulia raia, kama sisi tunaona kama ni ukosefu wa nidhamu tu, ukosefu wa nidhamu, na wengine wamepanic zaidi, so wanaanza kuiba na raia kiholela, kwa sababu haiwezekani wao washambulie raia, japo raia haina hatia. Raia nao raia waliwapenda, na raia mpaka sasa hivi tunawaunga mkono, na bado vijana walikuwa wanajitokeza kuingia jeshini ili kutetea nchi,
Umesema kwamba kuna vikosi vingine vya wananchi ambao walijitolea kuingia katika upande wa jeshi la serikali kuweza kulinda nchi. Je, wale wananchi wazalendo, vijana waliojitolea kupambana wako katika hali gani sasa hivi?
kwa sababu sasa hivi bado wanazidi kupambana, wapo katika bonde la Ruzizi ambao bado wanapambana na adui anayetoka njia ya Bukavu kuja kuteka mji wa Uvira. Ila wanajeshi wa serikali ambao wapo nao ndio wanaanza kukimbia na kuacha wazalendo peke yao ndani ya bonde la mto Ruzizi.
Hali ya wananchi ya kawaida ikoje?
Hali ipo tete kabisa, hali sio nzuri ya wananchi, kwa sababu wananchi wanaishi kwa wasiwasi, vyakula vimepanda bei, kupata matunzo inakuwa shida, yani kupata tiba au kwenda kwenye zahanati hakuna dawa. Sasa hivi wananchi yani wanaishi maisha magumu sana kwa ajili ya hivi vita. Kuna wale ambao wanaokimbia ila wanakimbilia njia ya Burundi, ila njia ya Tanzania bado wengi hawajawa wengi, kwa sababu wazalendo walisema kwamba kusiwe mtu wa kukimbia, wakiona meli yoyote kwenye meli au boti yoyote kwenye ziwa Tanganyika wataishambulia, na wanaomba wananchi wote wabaki nchini ili wapate kutetea nchi. Ila kwenye tarafa la Uvira huko watu wengi wamepata, ndio wale waliopata njia wamekimbia na kuingia katika nchi ya Burundi.
Na waasi wa M23 sasa hivi wako katika hali gani kimapambano?
Tunaona kama vile hawapambani tena, ila wanakuta miji ipo wazi, kwa sababu kwa habari tulizokuwa nazo walikuwa wanatuambia eti sio wengi, ila hawana tena ugumu wowote ule kwenye mapambano. Wenyewe wameshaona kwamba serikali haina nguvu, na tuseme ni siasa ambayo inatembea hapa, kwa sababu wanakuja sasa ni kutembea tu, ni kuja na kupitapita tu kuchukua miji bila hata kutumia nguvu nyingi sana.
Kama raia wa kawaida wa Kongo, una ujumbe gani?
Kama raia wa kawaida wa Kongo, naweza kuomba rais wa jamhuri aweke wakongomani pamoja, kwa sababu tatizo kubwa ambalo sasa hivi linatufanya tusipate hata nguvu kwenye njia ya front line ni kwa sababu wakongomani tumejikuta tumegawanyika, hakuna upendo, ukabila ambao upo ndani ya watu. Tuna lugha nne za taifa, kuna Lingala, Kiswahili, Kikongo na Chiluba. Sasa hivyo vyote vinaleta mgawanyiko kati ya watu na ni vitu ambavyo vinafanya serikali ya Kongo tusiweze vita, ila rais angeita watu wote pamoja na atoe ukabila na ili wakongomani wapate kuungana pamoja, hapo tutapata nguvu na kujikomboa tena.
Na msikilizaji huyo ni mkazi wa Uvira huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama alivyozungumza na mwenzangu Halima Nyanza. Serikali ya Rwanda imetangaza kusitisha ushirikiano wa kimaendeleo na nchi ya Ubelgiji, ikishtumu nchi hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kampeni inayolenga kuwekea Rwanda vikwazo, ikiwa ni pamoja na kusitisha msaada wa maendeleo. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuunga mkono waasi wa M23 ambao waliteka miji muhimu ya mashariki mwa Kongo, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Mwandishi wetu Yves Bucyana na taarifa zaidi.
Tangazo lililotolewa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda limesema kwamba Rwanda imesikitishwa na kampeni inayoendeshwa na nchi ya Ubelgiji ikishirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushinikiza vikwazo dhidi yake kwa madai kwamba Rwanda inasaidia kwa hali na mali waasi wa M23. Ubelgiji imeongoza kampeni kali kwa ushirikiano na DRC yenye lengo la kuhujumu upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa Rwanda, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa taasisi za kimataifa. Ilishtumu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Ubelgiji imefanya uamuzi wa kisiasa kuchagua upande katika mzozo wa mashariki ya DRC unaoendelea na kusema japo ni haki ya Ubelgiji kufanya hivyo, lakini kuweka siasa kwenye maendeleo ni kosa dhahiri, Rwanda ilisema. Kwa mjibu wa serikali ya Rwanda, hatua za kuadhibu za upande mmoja zinaweza tu kutafsiriwa kama uingiliaji wa nje usio na msingi ambao unadhoofisha mchakato wa upatanishi unaoongozwa na mataifa ya Afrika na hivyo kuhatarisha kuchelewesha utatuzi wa amani wa mzozo. Rwanda inasitisha sehemu iliyosalia ya mpango wa ushirikiano wa nchi mbili kati ya mwaka 2024 na 2029. Tangazo lilisema bajeti ya mpango huu wa nchi mbili ni euro milioni 120 kulingana na tovuti ya shirika la maendeleo la Ubelgiji Enabel. Ubelgiji, mkoloni wa zamani wa DRC zamani Zaire na Rwanda, ilikuwa imeutaka Umoja wa Ulaya mwishoni mwa Januari kuzingatia vikwazo dhidi ya Rwanda wakati wanajeshi wa M23 waliteka mji wa Goma, jiji kubwa na kitovu cha kiuchumi cha Kivu Kaskazini. Umoja wa Nchi za Ulaya ulitangaza Jumamosi kuchunguza haraka chaguzi zote zilizopo baada ya bunge la Ulaya kutoa wito wa kusimamisha ushirikiano wa malighafi na Rwanda, lakini hakuna kilichotangazwa hadi sasa. Rwanda inakanusha kuunga mkono M23 na kusema usalama wake unatishiwa na kundi la waasi la FDLR linaloshutumiwa kwa kufanya mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Kwa ujumla, Rwanda inapokea karibu dola bilioni 1.3 kama msaada wa kimataifa, mapato makubwa wakati bajeti yake ya mwisho ya mwaka ilikuwa karibu bilioni 4.
Naam, Yves Bucyana. Na tukiangazia mzozo wa Kongo bado, jeshi la Uganda limeeleza kuwa limepanua operesheni zake katika eneo la Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri, na kukanusha pia taarifa za kupeleka wanajeshi wengine katika eneo hilo ambalo kwa sasa limekumbwa na mapigano zaidi. Nimezungumza na msemaji wa jeshi la Uganda, Brigadia Jenerali Felix Kulayigye, na kuzungumzia operesheni hiyo.
Hii operesheni ni ile ile, ila tu imepanua kwa ajili ya vurugu zilizokuwa zinatendeka kule Bunia. Kuna waasi wamekuwa wanaua wananchi kiholela. Kwa hivyo makamanda wa FARDC na kamanda wa UPDF wakakaa wakaamua kwamba UPDF iingie Bunia ikasaidie jeshi la nchi la FARDC kuzuia hayo mauaji ya kiholela, alafu na kulinda wananchi.
Mmeongeza idadi ya wanajeshi. Sasa wale waliokuwa mwanzo walishindwa ama kwa nini mmeamua kuongeza idadi ya wanajeshi kwa sasa hivi wakati tunaona kuna mapambano mengine kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23?
Sasa ukiwa umepewa kulinda Uganda alafu baadaye ukapewa kulinda Tanzania, jeshi unayohitaji inalingana?
Hapana, itaongezeka.
Basi.
Kwa hiyo mmeongeza nguvu ya wanajeshi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na hali ya usalama ilivyo kwa sasa hivi.
Najua mnachotafuta ni kusikia kuongezea jeshi. Hatujaongezea jeshi, tumepanua operation.
Na hali ikoje sasa hivi kwa mpakani kati ya Kongo na Uganda?
Hali ni tulivu, ila tu maeneo mengine ambao wakimbizi wanakimbia wilaya ya Kivu ndio wanaingia nchini kama wakimbizi, lakini kiusalama hali ni shwari kabisa.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnalolisaidia katika kupambana na waasi wa ADF kwa sasa nalo pia linapambana na waasi wa M23. Je, kwa upande wenu mnawasaidia pia kuweza kupambana na waasi wa M23?
Hata kidogo. Kwanza vita na M23 havipo sehemu tulipo au tunapofanyia kazi, kwa hivyo hatuhusiane na hivyo vita kati yao na M23.
Kuna tuhuma ambazo zimetolewa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwamba nyie jeshi la Uganda mko kule mashariki ya Kongo kwa ajili ya kulinda maslahi tu, lakini si kwa ajili ya kupambana na waasi kama mnavyodai.
Hakuna utaalamu wao. Wangekuwa na utaalamu wangesimamisha hivyo vita.
Kama unataka kuthibitisha kazi tunazozifanya, nenda kawaangalie wananchi ambao walikuwa wamefukuzwa kwenye maeneo yao na makazi yao, ambao sasa hivi wamerudi pale, shule zimefunguliwa, maeneo ya kuomba alifunguliwa ambayo awali alikuwa amefungwa na ADF. Hao ni watalii tu wa kula hela, hakuna kingine. Ujumbe wangu ni kwamba tafadhali nchi za magharibi zijali uhai wa Afrika, wajali uhai wa Afrika bwana. Maisha ya watu amekuwa anateseka, hakuna aliyokuwa anashughulika. Sasa tumeingia pale, tumesaidia wananchi, umeanza kuuliza maswali mengi, enda wangapi, umeenda kufanya nini? Wao wanaangalia mali tu, yani maisha ya Afrika hakuna faida au hakuna imani, amini thamani. Hali iko salama. Sisi tuliwaambia yeyote anayefanya fujo tutakaribiana naye.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanazidi kusonga mbele kwa kuteka maeneo zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku hali ya taharuki ikikumba mji wa Uvira. Serikali ya Sudan imeikosoa vikali Kenya kwa kuwa mwenyeji wa wanamgambo wa RSF wanaodaiwa kupanga kutangaza serikali mbadala wakiwa mjini Nairobi. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema rais wa Marekani Donald Trump anaishi katika dunia yake ya taarifa potofu zilizotengezwa na Urusi. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, bado unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na hii leo uko nami Halima Nyanza nikitokea Dar es Salaam na mwenzangu Carol Robi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Na tukiangazia bado mzozo wa mashariki mwa Kongo, na kama ulivyosikia hali katika eneo la mashariki ya Kongo imekuwa ikiterereka kwa kasi kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu na unyanyasaji, ikiwemo mauaji ya kiholela, mashambulizi dhidi ya hospitali na maghala ya kuhifadhia misaada, pamoja na vitisho dhidi ya utawala wa sheria. Leonard Mubali amezungumza na Kaya Buyongo kutoka shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu mjini Goma, mashariki ya Kongo.
Kwa sasa kwa hivi inaonekana kama hali kweli ilikuwa mbovu mno na mapigano ilikuwa makali sana, kufuatia tu mapigano mjini Goma na kando kando zake, pamoja pia na huko Kivu ya Kusini. Idadi ya watu walioumizwa na masasi ama na mabombe iliongezeka sana. Tuseme tulipokea katika vituo vinavyoungwa mkono na ICRC zaidi ya watu 1,500 tangu mwezi wa kwanza wa mwaka huu. Wengi kati yao ni maraia, hasa wamama na watoto, na idadi hiyo inawakilisha karibu nusu ya wagonjwa tuliopokea mwaka uliopita. Na ingine ni kusema kama matokeo ya hiyo vita ya M23 ni kuonesha pia kama watu wengi pia walipoteza uhusiano pamoja na wandugu wao.
Kutokana na hali hiyo ya mapigano na watu kujeruhiwa, wengine kuuawa, ni kwa jinsi gani imetatiza shughuli zenu za kuwahudumia watu ama shughuli za kibinadamu katika eneo hilo?
Ni kusema sisi ilitatiza kweli namna yetu, kazi zetu za kuhudumia watu. Ni kuona kama vidonda mbalimbali ilipatikana, ilionekana ilikuwa makali sana. Ilikuwa vidonda vya kio vya haikukuwa vya vidonda vya kawaida, tafuta sema hivyo, haikukuwa vidonda vya kawaida. Vidonda vimoja vililomba kazi mengi sana kwa waganga. Tukusema wakati walikuwa nafanya walikuwa na vipasua kule kuchumba ya kupasua, iliwalomba wakati mingi, hata saa 1, saa 2, saa 4 kukidonda kimoja. Na hiyo ilikuwa na watu wengine tulikosa pia hata nafasi ya kuwatia, kwani iliomba tuangalie namna gani hata kuparking, tuangalie namna gani tutapokea watu, tutawaongeza nafasi fulani, na hata kwenye watu wanazoea kuchangia chakula nako tulipageuza nafasi chumba ya kuwatunza watu.
Ni mambo gani hasa ama mahitaji gani ambayo watu wa mashariki ya Kongo kwa sasa wanahitaji? Misaada ya kibinadamu ni ipi hiyo?
Mahitaji ni mengi sana, mahitaji ni mengi sana. Watu wanakosewa chakula, wanakosewa hata pesa, kwa sababu vituo vimoja kama mabanki hazitumike, na watu wengine wale wenyewe walikuwa katika makambi wanajiuliza watarudia wapi na hali ya usalama haiyakuwa kwani rahisi, na watarudia manyumba gani zilizobomolewa.
Kwetu sisi kama ICRC tunajikaza kweli kuendelea kuhudumia wale waliojeruhiwa katika mahospitali, na tulijikaza pia kuongeza pia nafasi ya kuendelea kuwatunza kwa hospitali kuu yetu ya hapa Goma, na kweli kweli inabakia tu kuendelea kuomba pande zote ya wale wenyewe wapiganaji wajikaze kuheshimu na kukinga raia na wale wote wanayo hawana tena pia uwezo ya kupigana.
Msikilizaji, tukiwa bado tumekita kambi katika mzozo wa mashariki mwa Kongo, Sultan Makenga na Corneille Nangaa wamekuwa wahusika wakuu katika mgogoro huo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiunganisha nyanja za kijeshi na za kisiasa za mzozo huo. Historia yao, vitendo vyao vya zamani na ushirikiano wao hivi karibuni vimeongeza mvutano katika eneo hilo, huku wakikabiliwa na ukosoaji na vikwazo vya kimataifa. Lakini je, yepi muhimu yanajulikana kuhusu wahusika hawa wakuu huko mashariki mwa Kongo? Isabela Mwagodi anakuarifu zaidi.
Tuanze na Sultan Makenga, kamanda wa kijeshi. Sultan Makenga alizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1973 huko Rutshuru, Kivu Kaskazini, na ni wa kabila la Watutsi. Ushiriki wake katika masuala ya kijeshi ulianza mapema miaka 1990 aliposhiriki katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Rwanda kama sehemu ya jeshi la wazalendo wa Rwanda RPF. Baadaye alihusika katika vita vya kwanza na vya pili vya Kongo akijiunga na makundi mbalimbali ya waasi. Baada ya NCDP kuunganishwa na jeshi la Kongo, alijitenga mwaka 2012 na kuongoza vuguvugu la M23. Wamerejea tena mwishoni mwa mwaka 2021 chini ya uongozi wa Makenga. Makenga anatuhumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji halaiki, usajili wa watoto kwenye jeshi kwa lazima na unyanyasaji wa kingono. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limemwekea vikwazo mnamo mwaka 2012 likihusisha marufuku ya kusafiri na kuzuiliwa kwa mali zake kwa sababu ya mchango wake katika kuchochea vita nchini DRC. Kwa upande wa Corneille Nangaa, huyu ni mwanasiasa aliyebadilika kuwa kiongozi wa waasi. Alizaliwa tarehe 9 Julai mnamo mwaka 1970 katika jimbo la Oriental. Corneille Nangaa amejijenga katika siasa na utawala. Kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2021 alihudumu kama rais wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi CENI, akisimamia uchaguzi wa rais wa mwaka 2018 ambao ulizingirwa na madai ya udanganyifu na wizi wa kura. Matokeo ya uchaguzi huyo ambayo alimweka Felix Tshisekedi madarakani yalizua utata mkubwa, huku kukiwa na madai kwamba yalifanyika kwa makubaliano ya siri ili kumzuia mgombea upinzani Martin Fayulu kushinda. Mnamo mwaka 2020, Wizara ya Fedha ya Marekani ilimwekea vikwazo Nangaa, ikizuia mali zake na kumkataza kufanya miamala yoyote ya kifedha na taasisi za Marekani. Mnamo mwaka 2023, Nangaa alikimbilia uhamishoni baada ya mgogoro wa kisiasa na Tshisekedi. Akiwa nje ya nchi, alianzisha muungano wa Mto Kongo, Alliance Fleuve Congo AFC, muungano unaounganishwa na siasa wa upinzani na makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na M23 dhidi ya serikali ya Kongo. Tunaangazia sasa jinsi Makenga na Nangaa walivyoshirikiana. Ushirikiano kati ya wawili hawa ni muungano wa kimkakati kati ya nguvu za kijeshi na malengo ya kisiasa. Wakati Makenga anatoa ujuzi wa kijeshi na uongozi wa kivita, Nangaa anatoa msimamo wa kisiasa na uhusiano wa kimataifa. Tangu ushirikiano wao ulipotangazwa mwishoni mwa mwaka 2023, M23 imeongeza mashambulizi yake ya kijeshi na kuchukua udhibiti wa Goma mwezi uliopita mwaka huu Januari, na Bukavu mwezi huu wa Februari, miji mikubwa mashariki mwa DRC. Mafanikio haya ya kijeshi yameleta hali ya sintofahamu, ikisababisha maelfu ya wakazi kukimbia na kuongeza mvutano kati ya Rwanda na DRC, huku serikali ya Kinshasa ikishtumu Kigali kwa kuunga mkono M23, nayo Kigali ikikanusha. Nangaa amekuwa FC kama mpinzani mkuu wa kisiasa wa serikali wa Tshisekedi, akidai kuwa serikali ya sasa imeshindwa na inapaswa kubadilishwa. Malengo yake ya kisiasa yakichanganywa na mafanikio ya kijeshi ya Makenga yamezua sintofahamu kubwa kimataifa. Ushirikiano wa Sultan Makenga na Corneille Nangaa unawakilisha mchanganyiko hatari wa mashambulizi ya kijeshi na malengo ya mahusiano ya kisiasa na kubadilisha mwelekeo wa mgogoro wa DRC. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, taarifa hii basi kuhusiana na mzozo wa mashariki ya Kongo umejadiliwa pia katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, ambapo Jeman Mbole kutoka Uvira unasema wewe unawapongeza wazalendo waliojitolea kupigania nchi yao mashariki mwa Kongo. Baba yetu Salunu Arusha, Tanzania, unasema unatoa pole kwa Wakongomani na changamoto ambazo wanapitia mpaka hivi sasa. Na sasa basi tupishe nafasi kumsikiliza Yves Bucyana na michezo.
Na Pep Guardiola anaingia katika mazingira ya uwanja wa Bernabeu akijua Manchester City lazima ibadilishe hali hiyo na mantiki katika sehemu maalum ambayo kwa kawaida huhifadhi miujiza yake kwa Real Madrid. Alikuja katika uwanja huu akiwa Barcelona, Bayern Munich na Manchester City, na leo usiku Guardiola ataonekana tena pamoja na rafiki yake na hasimu wake mkubwa, kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti, kwenye dimba la Bernabeu, akijua ushindi utakuwa miongoni mwa mafanikio yake makubwa. Je, Guardiola anaweza kweli kupata miujiza huko Madrid? Tathmini ya Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Kwenye uwanja wao Etihad Stadium walisumbuka sana, hasa dakika 30 za mwisho walikosa umakini dakika za mwisho na wakaja kuruhusu magoli mawili kutokana na mfumo ambao walicheza. Alisumbuka sana Johnston ambao alicheza kama kiungo mkabaji. Kwa sasa naamini kwamba Pep Guardiola atampanga Nico Gonzalez kufanya kazi ya ukabaji hasa kwenye safu ya kiungo kusaidia mabeki kutoruhusu magoli, lakini itakuwa ni kibarua kigumu upande wa Man City kuweza kuwazuia safu ya ushambuliaji ya Real Madrid ambapo yuko Mbappe ameanza kupata form pamoja na Jude Bellingham na Vinicius Junior. Itakuwa sio kazi rahisi, na kwa Pep Guardiola anajua kwamba hana cha kupoteza. Hii ni mechi ya kufa na kupona, kucheza kwa hali na mali kuhakikisha wanapata tiketi. Licha ya kwamba wana safu ya ushambuliaji nzuri, wamemwongeza Omar Marmoush ambaye ameongeza nguvu mpya kwenye safu ya ushambuliaji wa Man City. Amekuja Nico Gonzalez kusaidia timu kuweza kuziba pengo la Rodri, lakini sioni kwamba City wana uwezo wa kusonga. Ndio wana kikosi kizuri, lakini huwa nao wanaruhusu magoli. Kwa hiyo naamini kwamba mwisho wa siku Real Madrid wana uwezo mkubwa sana kwenye uwanja wao, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba katika mechi 58 wameweza kufunga 37 kwenye knockout, na mechi 6 walizocheza dhidi ya Man City, City waliweza kupata ushindi mara moja.
Mechi nyingine ni Borussia Dortmund itakayokipiga dhidi ya Sporting Lisbon. Matokeo ya mechi ya awali, Borussia ilishinda 3-0. Paris Saint-Germain inayoialika Brest ya Ufaransa pia Paris Saint-Germain ilishinda ugenini 3-0 katika mechi ya mkondo wa kwanza, na PSV Eindhoven itaialika Juventus ambayo ilishinda 2-1 katika mechi ya mkondo wa kwanza. Kuhusu mechi zilizochezwa jana usiku, ndoto ya Celtic ya ligi ya mabingwa ilikoma kwa mtindo wa kuogofya Bayern Munich walipofunga dakika ya 94 na kuwanyima ushindi mnono wa Ujerumani, huku Bayern Munich wakinyakua ushindi wa jumla wa mabao 3-2. Wakiwa nyuma kwa mabao 2-1 baada ya mkondo wa kwanza wa raundi ya mchujo uliochezwa Glasgow, Celtic waliongoza mchezo kunako dakika ya 63, lakini Bayern Munich wakakomboa bao hilo kwenye dakika ya 94. Atalanta ya Italia waling'olewa na Club Brugge ya Ubelgiji iliyowatandika nyumbani mabao 3-1 kufuatia mshambuliaji wao Lookman aliyekosa mkwaju wa penalti. Brugge walifuzu kwa jumla ya mabao 5-2. Nao Benfica waliondoa Monaco kufuatia sare ya mabao 3 mjini Lisbon na jumla ya mabao 4-3. Matokeo ya mechi zote mbili. Nikamilishe kwa kuwakumbusha tu kwamba ligi kuu ya soka England inaendelea leo usiku. Aston Villa inaialika Liverpool. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.